Mazingira ya visiwa tunafahamu kwamba maisha yetu yanategemea bahari. Kwa hiyo lazima tuitumie kwa usahihi, lazima tuitumie kwa njia ambazo ni endelevu, lakini lazima tuendelee kuchukua hatua muhimu za kuhifadhi. Tumetoa visiwa vyetu hivi karibuni, kuna zaidi ya visiwa 19 ambavyo tumevitoa kwa uwekezaji, na timu zetu zimekaa kwa umakini sana kuangalia profile ya kila mwekezaji, kuhakikisha kwamba mwekezaji ambaye anachaguliwa kufanya ule uwekezaji basi anao uwezo wa kuhifadhi mazingira, na tutahakikisha kwamba tunawasimamia ili waweze kutekeleza jambo hilo. Kwa hiyo nawapongeza sana Chumbe Island kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Mfano wenu ambao mnauonyesha ni mfano ambao kama tutautekeleza katika sehemu zote za kisiwa chetu, basi naamini kwamba future ya bahari na matumizi yake itakuwa katika mikono salama. Kwa hiyo
Tumejipanga katika hilo na tutaimarisha doria na ulinzi rangers katika maeneo yote ya hifadhi na maeneo ya bahari kuu kuhakikisha kwamba tunakuwa na bahari ambayo inalindwa, lakini kama ambavyo tumeeleza ni sustainable. Sherehe hii ya siku ya bahari duniani ambayo inajulikana kwa World Ocean Day inakwenda sambamba na malengo ya maendeleo endelevu ya dunia, lengo la goal number 14 lenye kuhimiza uhifadhi na matumizi endelevu ya bahari. Kwa hiyo tunakwenda kwenye hii issue ya conserve and sustainably use the oceans, seas and marine resources. Kuna vitu vingi. Kwanza sustainable use ya bahari, lakini conservation pamoja na marine resources. Tuna resources nyingi baharini. Namna gani tuta utilize, namna gani tutazi maintain ziwe sustainable. Ndio theme kubwa ya siku hii ya leo. Kwa pamoja sote tujielewe au tujiite kwamba we are all conservers. Sote sisi ni wahifadhi wa bahari. Tuwe na slogan ya pamoja kwamba sote tunakwenda kuhifadhi mazingira ya bahari.
Kwamba ni muhimu sana Mheshimiwa kuhakikisha kwamba sheria Zanzibar anatoa ni sera ambayo ni muhimu sana ku protect our environment. Pongeza Mheshimiwa Rais ya Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo blue economy iko katika moyo yake, na vile vile nimekutana na Rais ya Zanzibar mara mbili tatu, na yeye naona kazi ya blue economy inaenda kweli kweli haraka, na namshukuru sana, na mimi niko tayari kusaidia jinsi tunaweza kusaidia kama Seychelles. Nashukuru.
My name is Ben Taylor. I'm the project manager of Chumbe Island, and I'm very excited for everyone to be here today. Just from my little, I just have a little few words. I think from my side, the blue economy is something very interesting from me as a conservationist and from Chumbe's point of view. The community think more about the environment and think more about how they can give back and protect these valuable resources that the blue economy needs.